Mi jina langu ni Maimbo Mdoe na ningependa kuna huyu mwenzangu hapa Farida. Tunashukuru sana kwa kuwepo na sisi leo. Tunashukuru ndugu zetu wa TADB kuwaleta hapa leo. Malaki ndo wametusaidia sana kuanzisha hili shamba na tungependa kuwashukuru sana kwa effort zao waliofanya. Hili shamba lina karibu miaka 4 sasa. Tunazalisha wastani tani 35 ya samaki kwa mwezi, na hapa mlipo kama mtavyoelezwa na mwenzangu, mko sehemu ambayo ndo tunaanza vifaranga vyetu, alafu tutaenda huko nje baadaye tutaona sehemu nyingine la shamba ambapo vifaranga wanakuwa na mwisho wanakuwa samaki na mwisho tunawauza. Kwa hiyo karibuni sana, nitamweka mwenzangu Farida hapa ambaye ndo mkurugenzi wa hatchery tuseme. Karibuni, karibu Farida.
Asante. Kwa majina naitwa Farida Guyama Buzoela, ni meneja uzalishaji Tanlapia. Tanlapia ni kampuni ambayo inajihusisha na uzalishaji vifaranga, ukuzaji samaki wakubwa na uuzaji wa samaki sokoni. Tunaanza kuanzia yai mpaka samaki anapofika gramu 350, kwa sababu soko letu sisi linahitaji samaki wanaoingia watatu na wawili kwa kilo. Nitawapeleka hatua kwa hatua namna ambavyo tunafanya uzalishaji shambani kwetu Tanlapia. Hapa tulipo ni sehemu ya hatchery, ni sehemu ya utotoreshaji au ni sehemu ya kuangulia vifaranga. Tunafanya ukusanyaji wa mayai na vifaranga kila baada ya siku 8 na tuna incubator ambazo tutakwenda kuziona hapo mbele, ambapo tunaweka mayai yanakuwa yanazunguka kuhakikisha yanaanguliwa au yana hatch. Na baada ya hapo tunapeleka katika stage ya kwanza ya uzalishaji au ya kulea vifaranga. Na hapa wanakaa ndani ya miezi 2. Na kisha baada wanakwenda stage ya pili ya malezi ambao wanakaa pia miezi 2 kufikia gramu 20, na kisha baada ya hapo wanapelekwa katika uzalishaji wa samaki wakubwa au tunasema production unit, grow out production unit, ambapo tutakwenda tutaitembelea, tutaona iko PRS. Tanlapia ni kampuni ambayo inajihusisha na uzalishaji samaki kutumia teknolojia ya kisasa zaidi ambayo inaitwa IPRS. In-Pond Raceway System. Ni eneo dogo lakini yield au mazao yake ni makubwa na una uwezo wa kuvuna au kufuga kwa muda mfupi. Lakini pia uzuri wa sistimu hii ni kwamba ni environmental friendly, haina uchafuzi wa mazingira. Maji yake una uwezo wa kuyatumia mpaka miaka 5 mpaka 6 bila kuyabadilisha. Unachokuwa unakifanya ni kujaribu kuongeza maji kuhakikisha una maintain ile evaporation rate ambayo inakuwa imetokea kwenye maji. Samaki wetu tunaopeleka sokoni ni samaki ambao wanaingia samaki watatu kwa kilo, ambao kwa bei tunauza ni kwa bei ya chini kabisa, ambayo lengo letu ni kila Mtanzania aweze kupata protini anayohitajika kuipata kupitia samaki. Kwenye cycle ya production tunafanya kwa ndani ya miezi 4. Kwa production ya vifaranga yenyewe inafanyika ndani ya miezi 5. Production ya grow out au samaki wakubwa wa kwenda sokoni ni miezi 4. Kwa jumla ya cycle nzima kuanzia kifaranga cha siku 0 au yai mpaka kumfikia mlaji inachukua miezi 9. Maybe kama kutakuwa kuna swali ambayo mtahitaji kujua. Yes. Sorry? Okay. Cycle ya samaki aina ya sato, kwa sababu tuko na species kama 1000 za sato tofauti tofauti. Kwa species ambayo tuko nayo ambayo ni Lake Victoria species inakuwa inachukua miezi 9 mpaka miezi 11 kwenda sokoni. Na soko letu sisi kubwa kabisa liko Dar es Salaam na Pwani. Kwa sasa hivi tuko kwenye tani 35 kwa mwezi, na zote zikishaenda Dar es Salaam hazikai hata Masaa 4 5 samaki wote wanakuwa wameshauzika. Na soko, market size ambayo watu wengi ama wateja wengi wanahitaji ni kwamba mtu anataka aanze kula kuanzia kichwa mpaka mkia, ndio maana tunaweka samaki watatu kwenye kilo moja.
Kwa majina naitwa Michael Stone Madundo, mimi ni manager wa Kanda Mashariki kutoka Benki ya Maendeleo ya Kilimo. Kanda Mashariki inahudumia miradi ya kilimo, ufugaji pamoja na uvuvi kwenye mikoa mitatu, mkoa wa Dar es Salaam, Morogoro pamoja na Pwani. Leo hii tuko hapa kwenye mradi wa TANLAPIA ambao ni mradi wa kimkakati, na kama benki tunajivunia sana kuwezesha huu mradi. Huu mradi ni mradi ambao ulianza ukiwa shamba kama ambavyo wamiliki walisema, lakini kimsingi tunajivunia huu mradi kwa sababu ni mradi ambao unatumia teknolojia mahususi ambao ni IPRS, ambao ni In-Pond Raceway System. Kimsingi sitaki sana kutoa maelezo kwa sababu nadhani tayari waliotangulia walishasema, lakini labda niseme kwa nini tunatumia ni mradi wa kimkakati. Kwanza ni mradi ambao unatumia sehemu ndogo sana ya maji kuzalisha samaki wengi zaidi, lakini sisi tunajivunia mradi kwa sababu tunasaidia kutekeleza majukumu na malengo ya serikali, ikiwa ni kuongeza utoshelezaji wa chakula nchini. Mkumbuke kwamba kwa wale ambao hawana taarifa za siku za karibuni, mahitaji ya chakula hasa samaki kama nchi ni takriban tani 300,000 kwa mwaka. Sasa mlisikia maelezo kwamba mradi huu unazalisha tani walau 35 kila mwezi. Kwa mkifanya wastani kwa mwaka mzima ni karibia tani 420. Kwa hiyo utaona ni kama asilimia 0.1, bado hatujaweza kufika hata 1%, lakini ni sehemu ya mkakati wa Benki ya Maendeleo ya Kilimo katika kuweza kufikia malengo ya serikali. Tunajivunia pia mradi kwa sababu umetengeneza ajira za kutosha. Mpaka sasa hivi mradi umeajiri wafanyakazi karibia 116. Kati ya hao 88 ni wanaofanya kazi za vipindi kulingana na mahitaji yanayotokea, lakini 28 ni wafanyakazi wa kudumu. Lakini pia tunajivunia mradi kwa sababu umeweza kuajiri vijana pamoja na kina mama. Kina mama wako 47 mpaka sasa hivi. Sasa mradi unavyoendelea kutanuka, maana yake tunatazamia kwamba ajira zitaongezeka zaidi, wananchi hasa ambao wako Bagamoyo watazidi kuongeza vipato vyao kupitia mradi. Nilitamani pia kugusia sehemu moja kwa wale ambao hawafahamu. Wastani wa ulaji wa samaki kama taifa ni kati ya kilo 6 mpaka 7 kwa mwaka. Sasa hii iko chini ya wastani wa dunia ambao ni kilo 20 kwa mtu mmoja kwa mwaka mzima. Lakini ukienda kwenye mataifa ambayo yako kwenye mwambao wa bahari, wao wanafika mpaka kilo 80. Kwa hiyo utaona kama taifa bado hatupati protini ya kutosha. Kwa hiyo mradi huu tunapotekeleza unaweza kutusogeza kwenye malengo ya kitaifa, kwa maana kuongeza utoshelezaji wa chakula nchini, lakini pia na kuhakikisha wananchi wanapata virutubisho vya kutosha. Naomba nichukue nafasi hii kukaribisha maswali, nitakuwa najibu kulingana na maswali yenu.
Hapo TADB imeweka kiasi gani?
Nilisema pale mwanzoni labda msingi tumewekeza kiasi kikubwa cha fedha. Hatuwezi kusema kwa sababu mambo ya mikopo ni mambo ya siri, wangeweza kusema wateja wao wenyewe, lakini mnaweza mkaona kwa uwekezaji uliokuwa hapa ni bilioni za kutosha zimeingia bila kutaja namba moja kwa moja. Asante.
Mwananchi wa kawaida anaruhusiwa kuwekeza?
Hapana, mwananchi wa kawaida haruhusiwi kuwekeza kwenye huu mradi, lakini anaruhusiwa kuwekeza sehemu ambayo ataona yeye inamfaa. Umuhimu wa mradi huu una fursa moja, kama nyinyi ndugu zangu waandishi wa habari ambao mmefika hapa, mtaona hakuna gharama wote tulilipia kuingia kujifunza kinachoendelea kwenye mradi. Sio kitu ambacho ni cha kawaida kwenye miradi mingine. Kwa mwananchi wa kawaida hasa ambao wanakaa Bagamoyo wana fursa kufika kujifunza ufugaji wa samaki wa kisasa. Alafu anaweza kaja Benki ya Kilimo kuweza kupata uwezeshaji ili na yenyewe wajenge mradi wa namna hii. Lakini kwa maana kuwekeza kwenye huu mradi ni vigumu kwa sababu tayari uwekezaji umeshafanyika na kampuni ambayo leo imewapokea hapa.
Nyie kama Benki ya Maendeleo ya Kilimo mmefanikisha mradi huu mkubwa. Sasa mna wito gani kwa mwananchi ambaye ana sita sita au ana hofu kwanza mradi kama huu? In case kama anataka kuanza, mko tayari kumshika mkono?
Nashukuru sana kwa swali. Tuko tayari kumshika kama ambavyo tulianza na hawa. Jambo la msingi ni kwamba walau awe na elimu ya kutosha kuhusu ufugaji wa samaki, na hii ni sehemu nzuri sana ya kujifunza. Mtaona tuna vyuo kadhaa ambavyo vinafundisha mambo ya ufugaji, lakini uzoefu unaonyesha kujifunza darasani ni tofauti na kujifunza kwa vitendo. Kwa hiyo ni sehemu nzuri sana ambao wanakaribishwa kampuni na wao tayari, na kama benki tuko tayari kutoa support. Wanaweza kaja akajifunza, alafu sisi tutawasaidia kupata mitaji midogo midogo ili na wao wafanye miradi ya namna hii.